Kufuatia visa vya mauaji katika mji wa Busia, polisi wamewatia mbaroni washukiwa watatu kuhusiana na mauaji hayo. Washukiwa hao pia wanahusishwa na wizi wa mabavu katika maduka ya M-Pesa. Tizama.
Washukiwa hao watatu, Nicholas, Kalistas na Ramadan, walipatikana na simu kadi 19 za Airtel na rununu 3. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo huko Busia, Patrick Maundu, aliwapongeza wakazi kwa kuwa macho na kuripoti visa hivyo.
Tumeshuhudia wizi ambayo imetekelezwa na vijana ambayo wamekuwa wakitumia pikipiki na pia hata bunduki. Nao vijana wamekuwa wakilenga M-Pesa shops.
Hata hivyo, wakazi hao wenye ghadhabu waliwalaumu polisi kwa kuchelewa kuwanasa washukiwa.
Tunashika wezi hii saa 7, lakini hakuna action ambayo tunafuata. Wanaweka ndani kwa prison.
Kwa hivyo ningeomba kwamba police officer kwa heshima, it is either mfanye patrol day and night because you are employed, my friend. Mnakula pesa za ushuru za wananchi.
Waliwahimiza polisi kuimarisha usalama katika eneo hilo. Polisi wanaendelea na uchunguzi huku washukiwa hao watatu walionaswa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Jelis Aladi, Kurunzi Mashinani.